ذكر أهل العلم أن هذه الناقة قتلتها امرأة يقال لها صدوق بنت المحيا. Wataja wanawavyuoni wa tarikh kuwa aliyemuua huyu ngamia ni mwanamke ajulikana kwa jina la Saduq bint al-Muhayya, na mara nyingi habari hizi wazitoa kwa al-Israiliyat. وهذه المرأة جاءت لرجل يقال له مصرع ابن مهرج فعرضت نفسها عليه. Na mwanamke كانت امرأة جميلة, alikuwa ni mwanamke ana uzuri sana. Akaja kwa bwana mmoja aitwa Misra ibn Muharrij kumtaka amuoe, lakini kwa sharti. Kila mmoja ataka kumuoa mwanamke, lakini yeye ana sharti kwa huyu bwana. Akamwambia, mahri naqatu Salih, mahari yangu nataka umuue yule ngamia wa Salih muovu. Na wengine wataja kisa kingine tofauti na hiki, kuwa ni mwanamke kwa jina ni Unaiza, wa hiya ajuz laha arba'u banat, ni kinyanya kilikuwa na binti wanne. Fajaat lirajulin yuqalu lahu Qaddar ibn Salif, na hii pia wataja katika wanaovyuoni wa tarikh na tafsir. فقالت له أزوجك أي بناتي شئت إن قتلت ناقة صالح, nitakuozesha binti yoyote yangu naitaka, lakini umuue ngamia wa Saleh. Kwa hivyo wataja hivi visa na wataja kuwa wote wawili wa Misra na huyu Qaddar ijtamaa hadhani wada'aya qaumahuma, walikusanyika wawili wakawa walingania jamaa zao kuwa tumuweni ngamia wa Salih. Fastajaba lahuma sab'atun akharun, wakakubali wito wao watu wengine saba, wakawa ngapi hao? 9. Na ndio hao waliotajwa katika suratu An-Naml, wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Na hao tutakuja kuwazungumzia insha Allah taala katika mpango wao wa kumuua Saleh alayhi salatu wassalam. Almuhim, yule ngamia alikuwa akinwa maji siku moja, siku ya pili wao wakitumia maji katika kile kisima. Alipokunwa siku yake akawa yotoka katika kunwa maji, ramaha Misra bisahmi, yule Misra akamtupia chembe ya mshale kumuua. Fawaqa'a as-sahmu fi saqiha, yule mshale ukamdunga katika mguu wake yule ngamia. Wakatoka wanawake wawahimiza waume zao wamuue yule ngamia. Wasirna yasihna binnas uqtulu an-naqa, piga kelele muweni ngamia bana, tabu gani siku moja maji twanywa sisi, siku moja yeye. Na Saleh amekazana, ni mtume, ni mtume, uli mbali ngamia. Faqama ilayha Qaddar ibn Salif, hadha alladhi dhakarnahu, fashadda alayha bisayfi fakharrat saqita, to upanga akampiga kwa upanga mpaka kamuua. Haya tuliyoyataja, القرآن والسنة لم يأتي فيهما ذكر لهذا التفصيل. Hii tafsiri yote haikuja katika Qur'an wala Sunna.
Wa inma dhukirat an-naqa wahdaha, imetajwa yule ngamia na kuwa ameuawa. Fallahu a'lam. Almuhim walimuua yule ngamia. Wa'aqiru an-naqa akhbara anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule alimuua ngamia huyo Mtume sallam alimtaja katika sunna, alimtaja. Faqala intadaba laha rajulun dhu izzatin wa mana'a fi qaumihi ka Abi Zam'a. Hakumtaja kwa jina, sema aliyesimama kumuua yule ngamia akataja sifa zake. Intadaba laha rajulun dhu izza ay annahu qalilun mithluhu, yani ni mtu ambaye ni wachache mfano wa mtu kama huyo katika wale watu wanaoangaliwa kwenye kabila la Thamud. Wa manaa yani sahibu au sahiba quwwa, ni mtu alikuwa na nguvu katika kabila lake na alikuwa na cheo, watu wakimheshimu. Huyu ndio alisimamia katika jambo la kumuua. Na kama tulivyotaja katika suratu Shams, Allah subhanahu wa ta'ala sema kadhabat Thamud bitaghwaha idhim ba'atha ashqaha, aliyemuua ngamia wa Salih ni mmoja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema fakadhabuhu fa'aqaruha, akataja kwa jamaa kuwa waliomuua ni kama kabila zima la Thamud.